Hakikishia usalama kwa sababu ya kicheo. Kwa unafanya lolote, uko tayari kumwaga damu ya mtu wa aina yoyote atakayekuwa akikurudisha kwenye njia, atakayekuwa akikupinga usitekeleze ubaya huo. Nataka nikwambie hayo unafanya kwa ajili yako, kwa ajili yako unafanya, yatakurudia saa usiyozani. Na hata kama isipokuwa wewe, ujue ni kizazi chako kitayapokea hayo malipo. Umejiwekea hazina yako mwenyewe, hayo malipo umejiwekea hata kwa kizazi chako, na ninakuhakikishia hautakuwa na raha. Kwanza mpaka sasa hauna raha unavyoendelea kutekeleza mauaji hayo, na roho yako inakushuhudia kwamba haya mambo hata lini, hata lini haya mambo, kwa nini nisiache? Kwa nini kusiwe amani? Amani haitakuwepo mpaka utubu. Haya mambo yataendelea kukurudia wewe. Ni kweli utatukomesha sisi, utatufunga sisi, utatuua sisi, tutapotea, lakini hautapata raha maishani mwako mote mpaka unapokuja kutubu. Usipotubu mpaka unaingia kaburini, na ndio itakuwa hazina yako, utaenda kuikuta huko mbele unakokwenda, na utakuwa umeiacha hiyo hazina kwa kizazi chako, kitafanyiwa yale yale uliowatendea wengine. Niamini mimi, nimeongea kama mtu wa Mungu. Tanzania ilipofika ni mahali pabaya sana.
Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua.
Mtu wa Mungu, nataka niongee na mamlaka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya yanayoendelea sasa kwa habari ya utekaji na kupotea kwa watu. Hii imeonyesha wazi kwamba serikali imeshindwa kudhibiti swala la utekaji na imetuweka kwenye wasiwasi na mashaka makubwa kwamba huenda wahusika wanaweza wakawa ni serikali, kwa sababu mbona kuna vitendo vingine vya uhalifu ambavyo vimetokea katika nchi hii vilidhibitiwa mapema sana na vilidhibitiwa haraka sana na havikusikika tena popote pale. Kuna mambo mengi yamepita, matukio mengi mabaya yamepita. Serikali ilikuwa mstari wa mbele, ilikomesha na hayo mambo yalikomeshwa. Iweje kwenye swala hili la utekaji linaloendelea, na tukihusianisha na shutuma ambazo zinaendelea kwamba wanaoteka watu ni polisi, ni jeshi la polisi, manake ni watu ambao wako serikalini ndio wanaoteka watu. Kauli kama hizo na maneno kama hayo yanakuwa na mashiko, yana saundi sana kutokana na hiki kinachoendelea. Matukio mengi wanahusisha jeshi la polisi kwamba ndilo ambalo linapanga mipango pamoja na wana CCM kwa ajili ya kutaka kuwapoteza wale wanaopinga uonevu, wanaokemea dhambi, wanaokemea uovu, wanaojaribu kupigania haki. Inaonekana katika mamlaka hii iliyopo sasa ni watu wenye mdomo mdomo sana, wanaongea sana, kwa hiyo inatakiwa wanyamazishwe. Lakini mimi naongea kama mtu wa Mungu na sitoacha kuongea kwamba hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu unalitenda ambalo halitakuwa na malipo juu yako. Kila jambo lolote unalolitenda lina malipo, liwe baya au jema, lina malipo. Na malipo sio yale tu ambayo tumekariri kwamba siku ya hukumu. Siku ya hukumu ni mbali sana. Malipo yapo hapa hapa. Hakuna jambo ambalo unalitenda ambalo halitakurudia. Mimi niwaambie, kama kweli ni nyie serikali, ni nyie polisi, ni nyie CCM ndio ambao mnajihusisha na uhalifu huu wa utekaji na kupotea kwa watu, nataka niwaambie kama mtu wa Mungu naongea leo, hayo mambo yatawarudi, hayo mambo yatakuja juu yenu. Hamjamkomoa mtu yoyote, bali mmejikomoa nyie. Na uhalisia wa mioyo yenu, wengi wenu mnajua, mnajua hata mnapotekeleza hayo, mnajua Hata ambao wamepotea jumla, hao wakina Deus Soka na wengine wengi ambao wamepotea mpaka leo, huenda wamekufa. Wengi wenu mioyo inawasuta na wengi wenu mnabaki mnajiuliza kwamba hata lini tutaendelea kufanya uovu huu? Kuna faida gani? Yaani hata mlipotekeleza hamkupata raha nafsini mwenu, hamkuona faida yoyote, hata kama waliwaahidi mshahara mkubwa, waliwaahidi donge nono endapo mtatekeleza hayo. Nataka niwaambie, kwa nje mtatuonesha kwamba mna furaha, lakini mioyo yenu inalia, inajuta usiku na mchana. Mkilala hamuoni raha, mkiwa hivi macho hamuoni raha. Mnaposikia sauti za watu wananung'unika, wanalia usiku na mchana, wamepotelewa na ndugu zao. Mnapokuwa mmelala, zinawajia hizo ndoto za mambo mlioyatekeleza mabaya, mnaendelea kukosa raha. Kwa ndo maana wengi wenu mpo kwenye vilevi, mnakunywa vilevi ili mpoteze mawazo, lakini mawazo hayaondoki. Mimi nataka nikwambie dawa ya kuweza kutibu huo uovu na hayo mnayoyatenda ni kutubu. Na kutubu sio kusema nisamee. Kutubu ni kugeuka nyuma. Ni bora upoteze kazi, ni bora upoteze mshahara, ni bora uachane na hiyo donge nono waliokuahidi kuliko ukapate hiyo donge nono na kupata hasara ya nafsi yako. Kwa sababu mimi nakuhakikishia, naongea kama mtu wa Mungu niliye na experience kubwa, kwamba hakuna mtu anayetenda ubaya ana raha moyoni mwake. Muda wote anakuwa ni mtu wa kujihami, muda wote anakuwa ni mtu wa mahasira hasira, muda wote anakuwa ni mtu wa visasi ndani ya moyo wake. Popote atakapokuwa anakwenda anakuwa na wasiwasi, kana kwamba ni kama wanamjadili yeye. Akiona watu fulani wanamtazama au wanaongea tu mahali fulani, anakuwa anazania kwamba wanamjadili yeye. Nini? Moyo wake umekuwa na wasiwasi, unakimbia mbio muda wote. Nini kinachosababisha yote hayo? Ni zile damu za watu alizoutekeleza, alizoua watu. Kwa mimi niwaambie kwamba wote mnaohusika, mlioshiriki uuaji na maovu haya na upotevu wa watu na utekaji huu, hakuna jambo ambalo halitawarudi. Yote yatawarudia, yatarudi juu ya vichwa vyenu, hata kama sio kwa wakati wenu ninyi, kwa vizazi vyenu. Na kama hilo tatizo linakuja kwa vizazi vyenu, mjue nyie maisha yenu yote hamtapata raha, mtakuwa ni watu wa kuhangaika. Hata vyeo ambavyo mnajaribu kuvitetea hamtavifurahia maisha yenu yote. Naongea kama mtu wa Mungu, naongea kama mtu wa Mungu, hamtavifurahia hivyo vyeo. Wote mliohusika, wote mliotekeleza mauaji na utekaji wa watu, hamtakuwa na raha nafsini mwenu mpaka mnaingia kaburini. Hata uingie kwenye cheo, hata wakuletee vitu vyote, vitu vyote ambavyo vinaweza vikaufurahisha moyo wako, wakuletee wanawake, wakuletee watu wa kukuliwaza ufahamu wako, huenda ufahamu utakaa sawa. Ufahamu haujakaa sawa kwa sababu ya ukatili na unyama ulioutenda kwa mtu mwingine. Ufahamu hauwezi ukakaa sawa, utaendelea kuhangaika maisha yako yote, hata kama upo kwenye hicho cheo, kwa sababu umeingia kwa dhuluma, umeingia kwa damu, na utakuja kuondoka kwa damu. Kwa sababu ya kutawala kwa damu, utaondoka kwa damu. Hakuna jambo ambalo utalitenda liwe baya liwe jema ambalo halitakurudi. Kila jambo unalolitenda ni kwa ajili yako mwenyewe. Kama ni baya unalitenda kwa ajili yako mwenyewe, na kama ni zuri unalitenda kwa ajili yako mwenyewe. Ndio maana wengi wenu vifo vyenu vinakuwa ni vya utata sana, vinakuwa ni vya hovyo sana. Hata shetani amewasaulisha msijue kwamba hiki kifo kimetokana na yale niliyoyatenda. Nilimtendea yule, nilimtendea yule, nilimwaga damu ile, nilitekeleza mauaji yale, nilimuumiza yule. Hamkumbuki hayo, mnaanza kulia na kuhuzunika kwamba kwa nini ananipata haya. Yanakupata kwa sababu ni mshahara wa yale uliyoyatenda mabaya. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba wote Ambao mnatekeleza swala la utekaji hili, hamtekelezi hilo swala la utekaji kwa ajili ya mtu mwingine, kumkomoa mtu mwingine, au kwa ajili ya kutaka kuwakomoa watu fulani, jamii fulani, kundi fulani. Mnajikomoa nyie wenyewe. Kwanza hamtapata raha maishani mwenu mpaka mnaondoka kaburini. La pili, nataka niwaambie hayo yatawarudia saa na dakika msiozani, hayo yatawarudia juu yenu, na yatakapoanza kuwarudia msije mkaanza kujilaumu kwamba kwa nini yamenipata haya. Na wakumbusha kama mtu wa Mungu kwamba yatakapokuja kuanza kutokea juu yenu, mwanze kukumbuka kwamba ni kwa sababu nilitenda lile, nilifanya ubaya ule. Muwe mnakumbuka, msiwe mnalia, muwe mnakumbuka na mtulie kimya yanapowakuta. Mimi nataka niwaambie, hata kama uko kwenye cheo umejihakikishia usalama kiasi gani, hata kama una pesa zimekuhakikishia usalama, una cheo, ni waziri, ni rais, ni mbunge, ni diwani, ni mtu yoyote,